J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mimi niko vizuri, za kwako?
Salama kabisa, pole na hongera na majukumu.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu uzima upo, majukumu yapo, kwa hiyo tunaendelea kusukuma gurudumu.
Bado mimi Salamba naona ujana sasa ndio unazidi kusogea sasa ujana.
Sasa tunakwenda kwenye uzee.
Hapana. Ni kwa sababu naona sasa hizi ujana unarudi nyuma sasa, ni unarudi utotoni, naona kijana unazidi kuwa.
Yaani mimi naona kama nguvu zinaisha, tunazidi kusogea.
Hapana, bado sana.
Ndio.
Naona Salamba, natamani tuanzie hapa kwa upande wa usajili. Joto ni kubwa kwelikweli Tanzania, hasa msimu unaokuja. Kila timu inataka kuimarisha kikosi chake, Simba, Yanga, Azam na timu nyinginezo. Lakini siku ngapi nilijaribu kufuatilia bwana Salamba, au mimi nakuitaga Fabrizio Romano wa Bongo. Ukisemaga jambo basi ujue lipo kweli. Hapa jambo la kwanza nataka tustiki katika upande wa usajili ambao ulizungumzia. Kuna mchezaji ambaye yupo Simba, kila kitu kiko sawa, muda na saa yote yaani msimu ukiisha basi atatambulishwa Young Africans. Hii taarifa kwanza nataka tuanze nayo.
Nafikiri kama ambavyo nilivyozungumza na nashukuru umeweza kujua kwamba nikiandika au nikisema kitu basi huwa kitakuwa kinatokea. Ni kweli katika usajili ambao unafuata, ujue siku zote mwisho wa msimu mmoja ndio ni maandalizi ya msimu mwingine katika ligi. Na ukiangalia katika siku za karibuni Yanga wamekuwa kwa busy sana kuhakikisha kwamba timu yao inaweza kumaintain ule ubora ambao uko nao. Tokea wamemchukua Mwalimu Nabi wakaanza kufanya vizuri, wamekuwa ni timu ambayo siku zote wana maintain, wanahakikisha kwamba kama kuna baadhi ya nyota wanaondoka, basi pia wanachukua nyota wengine ambao watakuwa na ubora unaofanana na walioondoka au bora zaidi. Kwa hiyo katika kuhakikisha hilo, huwa wanaanza shughuli zao za usajili mapema sana, na kulizungumzia hilo, ni kweli tayari kuna nyota mmoja muhimu sana wa kikosi cha Simba ambaye kimsingi taarifa zake zimekamilika, isipokuwa muda wa kuweza kuzitoa haujafika, lakini kweli watakwenda kusajili nyota mmoja ambaye ataweza kuleta vilio na simanzi kubwa kwa wanasimba, kwa sababu ni kitu ambacho hawakutegemea.
Sababu kuna kauli wanasema hataamini macho yao.
Hawataamini kwa sababu ni mchezaji ambaye wanampenda, wanamtegemea, lakini kutokana na mambo ya football, lakini pia na biashara yenyewe ya mpira miguu, ujue saa hizi most of the player wanatamani kucheza Yanga kutokana na ubora, lakini sio ubora tu, ni kikosi ambacho kimekuwa kina mazingira mazuri ndani na nje ya uwanja, ushirikiano, branding yake imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo nyota naye pia kaangalia akaona kwamba ili niweze kufikia malengo yangu, basi ngoja nijiunge na nyota wengine. Ndio maana kama ameshawishika na kuweza kusajili dili la miaka miwili.
Katika miaka miwili.
Ya miaka miwili.
Katika hili uone kwamba pengine timu inaweza kaingia sasa hofu na ikaongeza dau. Ala usajili ukavunjika.
Kwanza sijamtaja ni nani, lakini pia biashara ishaisha.
Ndio ni kweli Kabisa.
Kwa hiyo ni swala la muda tu. Sijamtaja na biashara imeshaisha.
Imeshaisha.
Kwa watu wasubiri tu, na nitaanza kumsema au kumtamka kabla klabu ya Yanga haijamtamka. Ninachosubiria hapa tu ni kwamba tu usajili, yani ligi iishe, timu ziingie kwenye maandalizi, pale nitakuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza.
Kuzungumza kwamba huyu ni mtu fulani na mtu fulani.
Kwa sababu haitakuwa na athari, lakini kipindi hiki nikizungumza naweza nikamwatalishia yeye na mashabiki zake na viongozi wake kuonekana kwamba tayari tofauti, lakini tayari Yanga washamaliza.
Turudi sasa kwa upande wa wananchi, Young Africans. Na nako pia inasemekana kuna baadhi ya nyota muhimu wataondoka msimu unaokuja, ikiwemo Mzize, Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki. Taarifa hizi tetesi zake ni sahihi ama tu ni bla bla?
Nafikiri ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuweza kuzizungumza, kwa maana kwamba biashara ya Mzize na Aziz Ki ilikuwa tayari ishakamilika. Ni swala tu la muda wa kuweza kumalizia msimu na klabu ya Yanga iweze kuachana nao. Ni wachezaji ambao wametumikia katika msimu huu katika ubora wa hali ya juu. Utakuwa ni shahidi, Mzize sasa anakuwa miongoni mwa vinara wa ufungaji magoli 13, nafikiri 13 ambaye anaongoza. Lakini Azizi amekuwa na mchango mkubwa katika klabu ya Yanga tokea amekuja Yanga mpaka msimu huu kwenye ligi, kwenye FA. Kwa hiyo Yanga wakaona kwamba katika kipindi hiki ambacho wapo kwenye peak ndio muda sahihi wa kuweza kufanya biashara, kutokana na ofa ambayo walikuwa wameipata ni ofa kubwa sana. Kwa hiyo wakaamua, na ndio ukiangalia hata katika siku za karibuni ni kama Yanga imeanza kucheza ikiamini kwamba kuna siku haitakuwa na Aziz Ki. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinasubiria tu muda ligi iweze kuisha, na baada ya hapo Yanga wataweza kuachana na Azizi na Mzize. Na ndio maana haraka haraka baada ya kukubali dili ya Mzize na Aziz Ki wakaenda kurudi kwa Faisal Salum ambaye kimsingi Ni tayari washamalizana naye, ni swala la muda tu.
Feitoto.
Mwakani anarudi Yanga.
Fei ni kabisa ni swala la muda tu.
Ni green and yellow, swala la muda tu.
Hata masiala wana kaka SALAMBA.
Ndio nakupatia sasa hii.
Huyu umemtaja kabisa.
Hii ndio nakupatia kabisa. Hii ya kwako J&R Mtita.
Exclusive. Nashukuru sana, nashukuru.
Tembea nayo hiyo. Tembea nayo hiyo. Hiyo tamba nayo kabisa.
Nitembee nayo. Nashukuru sana, nashukuru sana. Sababu mimi hakika nakwambia kiukweli naamini sana katika Romano wa Bongo.
Endelea kuliamini.
Kabisa kabisa.
Usianze kuangusha.
Yes, nataka tubaki hapo hapo kwenye swala zima la upande wa Young Africans. Huyu Mzize ametamka maeneo mengi. Ametamka Watford England, ametamka Wydad Casablanca. Mimi nataka nitamani hapa sababu hii offer sijawahi kuisikiaga tangu nizaliwe binafsi. Bongo moja kwa moja iende huko Watford, ni kweli ama
Anakwenda Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca?
Wydad yeye na Aziz na watakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa dunia. Kwa hiyo ni Wydad, sio Esperance, sio Watford, sio wapi. Ni Wydad Casablanca ndio atakwenda kuchezea msimu unaokuja, atakwenda kuvaa jezi nyekundu ya pale Morocco.
Na vipi kuhusiana hiyo na ofa ya Watford, ilikuwepo kweli au ni taarifa tu ambazo?
Ofa zilikuwepo lakini deal ishakuwa closed. Deal na Wydad ishakamilika.
Sababu tayari Wydad wamewahi.
Na washauza deal. Kwa hiyo hamna tena opportunity unless otherwise wakitaka kumtaka tena basi waende Wydad Casablanca.
Hapo sawa. Lakini sasa turudi kwa upande wa mnyama. Vipi pengine hakuna lolote lile mchezaji muda mpya ambaye na wao pia lile lao limekamilika?
Bado sijasikia isipokuwa tu walikuwa wanafanya kuweza kuona baadhi ya maeneo kuweza kuboresha, na kuna baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakiwawania. Hata ukiangalia Faisal Salum walikuwa wanamwania, waliweka ofa nzuri na kubwa kuhakikisha kwamba wanaweza kumchukua na nyota wengine wengi. Kwa hiyo nafikiri dili zao, unajua mimi napenda kuzungumza dili ambayo ninakuwa 80% mpaka 100. Ukianza kuzungumza kitu ambacho kipo ndo mwanzo wa mazungumzo, kesho kisipotokea watu hawatakuelewa. Kwa hiyo zitakapokuwa tayari zimefikia walau hata 50% nitakuja kuzitoa na nitakwambia, nitakupigia simu uweze kuja niweze kupatia habari uweze kwenda kutamba nazo.
Sawa. La mwisho kwenye usajili, na natamani kufahamu kidogo. Kuna beki wa JKT Tanzania yule, haya pia kipindi kifupi alizungumza mara baada ya Yanga kutoa sare na JKT Tanzania, Wilson Nangu. Alisema pengine Yanga wanaweza kachukua saini yake mara kitu gani mara kitu gani. Pia nataka kufahamu kuhusu Nangu wa JKT Tanzania. Vipi kweli alishakuwa na mawasiliano yote na Young Africans?
Yanga wana walinzi watatu bora wa ndani. Kwa maana ukimzungumzia Dickson Job, ukimzungumzia Baka, ukimzungumzia na Mwamnyeto, hawa ni top defender katika ligi yetu kwa maana ndani. Kwa hiyo kama wataamua kuongeza mlinzi wa kati, ni atakuwa ni mlinzi kutoka nje. Na kuna kipindi walifanya mawasiliano na Inonga Baka na mawasiliano yao yalikuwa yameendelea vizuri mpaka last time tunapata taarifa dili ilikuwa imekaa sehemu nzuri ya kuweza kwenda kuikamilisha, lakini nitakuja confirm baada ya wiki mbili mbele kuweza kuona dili imekaa wapi, lakini ilikuwa imekaa sehemu nzuri.
Kuhusu Inonga na Yanga.
Yes, of course.
Kwa baada ya wiki mbili tuje tena tuulize bwana Romano vipi?
Kwamba ilimachua au iliishia njiani.
Okay, sawa. Lakini turudi katika sajili hizi za Yanga. Lakini pia wachezaji ambao wanaondoka. Yanga msimu ujao inaenda wapi? La mwisho.
Nafikiri ni timu ambayo wamefanikiwa kuweza kumaintain ubora waliokuwa nao. Miongoni mwa sifa ambayo wako nayo viongozi wao ni kuwa na jicho la kuona, lakini pia kuweza kujua nani anapoondoka ipi itakuwa ni proper replacement kwa upande wake. Ndio maana hata watu wengi hawakutegemea kumuona kama Israel Mwenda leo angeweza kuja kwa kukliki na kuwa miongoni mwa vipenzi mashabiki wa Yanga. Wao hawakuangalia wakati anaopitia. Wao waliangalia ubora alionao, wakaona kwamba huyu akifika, akipata matunzo mazuri, akapata training nzuri, atakuja kurudi katika ubora wake. Kwa hiyo na walifanikiwa. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba wanajaribu kufanya timu yao iendelee kuwa kwenye ubora, na taratibu wameanza kufanya reshuffle wakijua kwamba kuna baadhi ya nyota tayari wakati umeanza kuwatupa mkono. Kwa hiyo lazima uwe una replacement ambayo itakuja kuwa nzuri na kuchukua taratibu. Ujue kosa ambalo lilifanyaga Simba, ile timu yao ilipo katika ubora wao waliendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo wamekuja kustuka timu ishafikia katika climax point, haiwezi kurudi. Kwa hiyo kufanya tena usajili wa kupata timu nyingine mpya inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Yanga wamegundua, ndio maana ukiangalia kuna baadhi ya maeneo wanaendelea kuyafanyia marekebisho. Na watu wakiangalia kuna kiungo mmoja mkabaji mzuri sana ambaye ushazungumza naye anakuja kuchukua nafasi ya Aucho. Si kwamba watamwacha Aucho, ila anakuja pale ili kuja kusaidia naye ili muda wa kuja kuachana Aucho yeye ameshachukua nafasi ya kuweza kuendelea. Kwa hiyo wameona mapema kufanya replacement katika maeneo ambayo wanafikiria wanahitaji kuweza kuyaboresha.
Sawa, nishukuru katika hilo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.